Sasa mchungaji, unahisi Yanga kuna nini? Kwa nini mchezaji akitoka Simba kaenda Yanga anakuwa mkali zaidi?
Sio yote, ila ni baadhi ya wachezaji. Kwa sababu Yanga huyu Chama anaondoka na quality ile ile, quality haijapungua. Kwani hata watu wa Simba anakuambia tu uwezo ni mdogo? Unajua kusikia mtu anakuambia hivyo.
Lakini tulimuona Ibrahim Ajibu kipindi yupo Simba, alivyokuja Yanga alikuwa mkali zaidi ya alivyokuwa akiwa Simba.
Lakini mimi nasemea Chama. Chama kaiba mioyo ya watu. Ndio maana unasikia wengine wanasema akiondoka atajiua. Wengi tu.
Nimeona mtandao anasema kwamba kuna mtu akaposti kwamba kama Chama ataondoka asiondoke Yanga aende sehemu nyingine. Akienda Yanga tu yeye
Anajiua. Si wana Simba watasononeka sana, watasononeka. Na siku ya Simba Day itakuwa siku ya mwananchi, itakuwa kama sikukuu.
Sikukuu.
Sikukuu. Wewe kumpata mtu kama nani? Chama ndani ya Yanga. Na watu watavaa jezi, watu wana sifa wale, watavaa jezi wale. Alafu wale watu wa Yanga wale, wale akili zao zikoje? Yaani wale jezi hata ukauzia 200,000.
Wananunua.
Wale hawana tabu.
Hawana pesa sana mchungaji.
Wamewahi kununuaga jezi mpaka 80,000. Wale wana akili wale.
Jezi moja.
Yaani wale ndio maana Yanga nao viongozi wao ambao wanarudi siku ya mwananchi tu. Hata ukitoka kiasi gani.
Si wanawapatia kile ambacho mashabiki wanataka.
Sasa mimi nikwambie kitu kimoja. Yanga Afrika wekea tu wanunue jezi milioni 1.
Wananunua?
Wekea tu milioni 1 tu.
Mchungaji.
Basi tutoe milioni 1. Tuwekee jezi 500,000 nchi nzima. Ambayo ina nembo ya Chama. Alafu imeuzwa kwa elfu. Wanauzaga 50,000 wale mabwana. Sijui ni shilingi ngapi?
Jezi zao zipo juu kuliko za Simba.
Wanauzaga 50,000. Wale si watu wa sifa. Kwa hiyo kama watu wa sifa wameuza jezi 50,000 kwa Chama, wale watauza mpaka 80 wale.
80,000.
Watauza, waliuzaga 50,000 kwenye ulanguzi ukaenda mpaka 80,000. Yanga Afrika. Kwa hiyo sasa wewe tu ya Chama iuzwe watu wapate tu 500,000. Wanunue 500,000 mara hiyo. Inakuwa milioni 500 na kitu.
Kwa Chama amesha.
Je, hela imerudi au kurudi? Hela imesharudi. Na viongozi wa Yanga wanajua kwamba tutumie nguvu kubwa tumlete Chama ili tufanye nini? Business. Na watafanikiwa. Sasa mimi niko na viongozi wa Simba nawaambia mpaka sasa hivi. Dakika la salama ya jioni wasimwachie Chama. Ndio ushauri wangu.
Wasimwachie
Chama waendelee kuwa naye, wasimwachie.
Kiondoka tu ni
biashara yetu tutaumia sana. Na kuna watu wengine wataumia zaidi. Hata sisi si wazoefu tunajua. Sasa kuna watu wengine wataumia zaidi.
Ninyi watu mpira hasa.
Sisi hatuna shida. Ila wao tunaojua wataumia ndio tunawatetea. Viongozi wafanye juu chini wambakishe Chama Sports Club ndani ya Simba Sports Club.
Lakini akimbakisha si ndio yale yale mchungaji ataambukiza tabia hizo ambazo unazisema.
Ndio hivyo sasa, haina jinsi. Ni kumbakisha.
Kama ilivyokuwa kwa Mkude wanasema ni nani mrefu.
Yani Mkude. Mkude ataweza kumfikia Chama. Chama ni roho ya wana Simba.
Lakini Mkude
Jamaa majina marefu, Mwamba Lusaka, si nani, majina kibao.
Mengi mengi.
Costa sisi Chama, majina mimi siwezi hata kutaja siwezi. Lakini yote ya kwake yeye. Kwa sababu kadhibitisha kwa vitendo.
Shughuli yake.
Shughuli yake pevu. Kwa hiyo naona kwamba hivi kumwacha Chama ni pengo kubwa. Sasa mchezaji wachezaji sita wa Simba ndio sasa na Chama. Chama ni habari nyingine. Ule uwepo wake tu. Wewe mtu gani kwenye box anakuwa na wasiwasi? Yaani kwenye box ndo anatulia. Wewe beki ukijichanganya hiyo ni penalty.
Lakini kuna watu wengine wanajiuliza sasa mbona Simba imekosa ubingwa mara tatu, Chama si alikuwepo?
Chama alikuwepo na tumekosa ubingwa, lakini tumekosa ubingwa si kwa sababu ya upande wa pitch asilimia kubwa. Asilimia kubwa viongozi wenyewe ndo wamechangia sana kukosa ubingwa. Sana. Kwa mambo mengi. Kwa hiyo mimi viongozi na wasii wafanye juu chini kipindi hiki nani Chama abaki ndani ya Simba ili mioyo ya Simba itulie. Kama mioyo ya Simba hivyo tulia ujio wa mwenyekiti wa bodi Mo Dewji. Nao wafanye hivyo ili mioyo ya Simba itulie.
Na safari hii mnatuambia kwamba ndio wanasimamia usajili.
Mpaka sasa hivi ndio wanasajili. Kuna watu wanakuja, ndio wale nakueleza. Watu wanakuja wa nguvu hasa.
Watu wa maana.
Watu wa maana sana ndani ya Simba. Lakini je, matokeo yatapatikana kwa kipindi hiki?
Na watu wanasema kama usajili utakaofanyika utakuwa haueleweki, lawama zitarudi kwa tajiri.
Na yeye hataki kuangushwa. Na yeye hajawahi kuangukaga siku zote.
Ndio maana pengine hamtaki Chama, huenda kuna kina Chama wengine wanakuja.
Ngoja tuone. Ngoja tuone. Lakini kwangu ndo hayo siku hii ya leo.
Lakini kuna taarifa zinasema kwamba Bakari Nondo Mwamnyeto kapteni wa upande wa pili. Mnamnyatia
Saini jana. Nasema kasha saini jana. Miaka miwili.
Simba.
Yanga hawezi kumwachia Yanga. Mwamnyeto hawezi kumwachia. Yule captain yule.
Sasa kapteni
yule bado yule ana uwezo wake, ana uwezo mkubwa, mtu asikudanganye. Yule akiingia mchezaji hata kiumia atakaye kuwa anamchezesha namba 5 afu yeye akaja. Atafanya vizuri tu ndani ya Yanga. Na unajua Yanga ni wana tofauti kubwa sana na Simba. Yanga wana maamuzi. Mtu kama alimwacha Bangala kwenye piki, umeona bwana? Alimwacha namba 2 yule nani Juma Shabani yuko kwenye piki. Ili yale maamuzi magumu ndio Simba wanayofanya sasa safari. Na Simba maamuzi hawajazoea. Sasa hivi wanafanya lakini mioyo inauma, lakini ndio hivyo wafanye tu.
Ndio wafanye na kwa Chama. Sasa kama
Chama wafanye kwa wengine sio Chama.
Sio Chama?
Hapana, Chama mimi hata
Sasa unakuwaje kiongozi ambaye utaonesha kwamba una maamuzi magumu wakati ufanye maamuzi?
nakwambia hivi, maamuzi magumu ya kupelekea kwingine sio kwa Chama. Yaani kwa Chama ni habari nyingine kabisa. Chama na mambo mazito, lakini Chama akiamua kukupa kitu anaamua kukupa kitu.
Lakini mchungaji, Simba sinaweza ikaishi bila Chama. Na Chama si umri unaenda pengine
Simba ambako ndani huyu Chama ambako ondokaga hapa. Mliona matatizo ndio yapata. Aliporudi Simba ikarudi katika hali yake. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba tunaomba viongozi wa Simba Sports Club wafanye juu chini sana. Wafanye juu chini sana wamwachie Chama.
watu wasife kwa sababu ya Chama.
Wabaki Chama ndani ya Simba Sports Club. Itakuwa swala muhimu sana.
Tumeona taarifa zingine za kuwaongezea mikataba baadhi ya wachezaji, Israel Patrick Mwenda, Mzamiru Yassin, lakini na Kibu Dennis wametangaza, tumeona mchungaji. Kuongezea kwa wachezaji kwa mikataba kwa wao wachezaji, Simba wanaenda kunufaika namna gani kwa wachezaji hao?
Hawa si walikuwepo. Hawa hawana shida zao, hawa hawana tabu. Hawa bwana hawa walikuwepo, wataendelea kuwepo. Kwanza wenyewe wanatamani, wanafurahi kucheza Simba. Ndio maana kuta sajili zao wala hazina shida. Shida ilikuwa huyu mwamba huyu, nakwambia huyu.
Sio sikia Kibu, lakini mambo alivyokuwa mchungaji.
Yule hana lolote yule. Watu walikuwa wanamtengeneza mfumo tu apate hela basi.
Kibu Dennis.
Lakini sio kusema kwamba eti yeye ni mchezaji wa kusema kwamba eti yeye ndani ya Simba eti angetusumbua, hamna lolote.
Lakini
Yule impact yake ni ndogo sana ndani ya Simba. Sisi tunasema huyu Chama, huyu Chama achana naye.
Chama. Lakini si bado wanastahili kucheza Simba au waliongezwa mikataba
Nani? Hao sasa hatujakataa, lakini sio wasumbufu kama Chama. Chama ni msumbufu na anaujua vyote anavyo yule bwana.
vyote?
Vyote anavyo. Ndio maana watu wanamlia sana Chama. Ukiona watu wa Simba wanakuambia eti yule aondoke tu, ni mtu aliyeshindwa.
Mtu aliyeshinda
Ndio maneno yake anazungumza kaka.
ndo anasema aondoke kwa lakini
Mtu aliyeshindwa siku zote ndio yeye anakuambia aondoke, lakini moyoni roho inamuuma.
bwana.
Chama kashikilia yule jamaa kashikilia mioyo ya watu. Usione vile. Mwamba Lusaka? Wewe mpaka watu wamejitokeza, akiondoka mimi najiua. Hao watajiua kweli.
Afu ndo imetokea anaondoka, kuna Pacome, Aziz Ki, Max Dube.
Hiyo tena hiyo visitaki hata kuisikia hiyo. Mungu aiepushe mbali. Hiyo epushe na Mungu atasaidia.
Hadi wewe unaiogopa mchungaji.
We. Hivi huyu akuwepo tu lakini tuwazibu zile tano.
Lakini ikitokea si ndo itakuwa inatengeneza upande wa pili na wao wajitengeneze zaidi, waitengeneze Simba.
Sasa itakuwa mara mbili mfululizo au mara tatu, itasaidia nini? Umetoka kutupiga tano ujue. Ukaja katupiga mbili. Wanacheza wanavyotaka, tena wanatuongezea na huyu mtu. Mwafita kwa vipi? Na ujue Chama na akija pale yani yake kubwa anataka tufunge.
Afunge Simba.
Na kule atatufunga. Unajua watu wanachukulia vitu. Unajua kuna mtu mwingine anakuambia kwani wengine wanaokuja unajuaje hao wengine wanaokuja? Si mpaka waje sasa. Yaani una beti sasa.
Watakuja mchungaji. Sasa Chama wakati anakuja si alikuwa hamjui mchungaji?
Sisi tunasema kitu ambacho tunaweka nacho. Nasema hivi, haya maneno hao wanasema hayo ni maneno ya kubeti. Kwamba oh hata akija huyo, wewe unajuaje mwingine akija atakuwa na uwezo zaidi ya Chama? Wewe unasema hivyo atakaye kuja. Lakini sisi tunasema kilichopo.
Mpaka wakione.
Sasa mbona wengi Onana amekuja kwa mbombo tukajua Onana atusaidia yako wapi?